الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa Rajab mwaka 1446, katika darsa ya kitabu Riyaadh Swaalihiin للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى. Tuendelea na babun fi al-yaqini wat-tawakkuli, na tulifikia hadithi ya sita katika hadithi alizozitaja al-Imam an-Nawawi rahimahullah chini ya mlango huu. Qala rahimahullah ta'ala an Umar radhiyallahu anhu qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. حديثي imepokewa kutoka kwa Umar radhiyallahu anhu asema, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi, lau kama nyinyi mngemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala haki ya kumtegemea, la razaqakum kama yarzuqu at-tayr, basi angekuruzukuni, angekupeni riziki kama anavyowaruzuku ndege. Taghdu khimasan, wanatoka asubuhi wakiwa na njaa, wataruhu bitanan, na wanarudi jioni wakiwa wameshiba. Rawahu at-Tirmidhi. معناه تذهب أول النهار خماصا أي ضامرة البطون من الجوع. Maana yake hawa ndege wanatoka wakati wa asubuhi, mwanzo wa mchana, khimasan, wakiwa matumbo yao yameingia ndani kwa njaa. Watarji'u akhira an-nahari bitanan ay mumtali'at al-butun, na hurudi mwisho wa mchana wakiwa wamejaza matumbo yao chakula. Pamoja na kuwa ndege hana nguvu ya kuminyana na watu, lakini kwa kule kutegemea kwake kwa Allah, haki ya kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Na tizama yule ndege hutoka asubuhi akatafuta, si maana yake kumtegemea Allah kukaa, la. Yule ndege hutoka asubuhi akaenda akatafuta riziki yake, na kile Allah alichomwandikia katika riziki yake akakipata vizuri kabisa. Atoka kaenda kule kutafuta riziki yake, akirudi jioni arudi akiwa tumbo lake limejawa na chakula. Kila siku ndege utaona namna hiyo, atoka asubuhi akiwa hana kitu, kiingia jioni ameshiba. Mima yustafadu min alhadith, awalan الحث على التوكل على الله تعالى حق التوكل. الحث على التوكل على الله تعالى حق التوكل مع السعي والأخذ بالأسباب. Twahimizwa katika hadithi hii kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala haki anavyostahili kutegemewa, pamoja na kufuata asbab za kupata kile mja anachokihitajia. Kwa asiwe atasema kuwa mimi namtegemea Allah na yeye mwenyewe hafanyi kitu wala hazifanyi zile asbab, atakuwa ni muongo katika kutegemea kwake kwa Allah. Alhathu ala tawakkuli ala Allah ta'ala haqqa tawakkuli ma'a as-sa'i wal akhdhi bil asbab. Kwa hiyo pamoja na kuwa mtu amtegemea Allah ni lazima azifuate na sababu. Alhathu ala tawakkuli ala Allah ta'ala haqqa tawakkuli ma'a as-sa'i wal akhdhi bil asbab. Kadhalika katika fawaid annahu ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha hatta at-tayr fi jawi as-sama. Hakuna kiumbe chochote, mnyama yoyote, isipokuwa ni juu ya Allah subhanahu wa ta'ala riziki yake. Allah ndiye anempa riziki. Hata ndege walioko katika anga, walioko juu katika anga, riziki yao iko juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amewakadiria riziki yao. Annahu ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha hatta at-tayr fi jawi as-sama. Kwa kila kiumbe katika huu ulimwengu riziki yake iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amekiwekea kile kiumbe riziki yake, na hakitaondoka ulimwenguni mpaka kile kiumbe kimalize riziki ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekiandikia. Kadhalika katika fawaid tunazozipata katika hadithi hii, na hii ni faida ya ajabu, kuwa anna at-tuyura wa ghayraha min makhluqati Allah ta'rifu Allah. Anna at-tuyura wa ghayraha min makhluqati Allah ta'rifu Allah, kuwa hawa ndege na wengineo katika viumbe wa Allah wamtambua na kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupigia mfano katika kumtegemea Allah nani na ndege. Law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr. Bimaana ndege wamtegemea Allah, haki ya kumtegemea, ndio maana Allah fanya nini? Awapa riziki zao. Ndio maana Allah awapa riziki zao kila siku. Bali hilo Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja katika kitabu chake kuwa hata hawa ndege wanaoruka katika mbingu humsabih Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hivi viumbe sisi tuviona, hatuwaelewi wanavyo sauti zao maanisha nini, hatuelewi kweli, lakini vyamtambua na kumjua Allah. Na kadhalika ukisoma katika Qur'an yote mjua kisa cha nani? Cha Hudhud, na habari zilizokuja nazo kutoka wapi? Saba. Bali ndege wale wajua kuwa kitendo cha kumsujudia asiyekuwa Allah nini? Ni shirki. Ndege yajua Hudhud amekuja kutoka Saba. Akifika kwa Suleiman amwambia Suleiman kuwa nimekuja na habari ambazo wewe hujafikiwa nazo. Ahattu bima lam tuhit bihi, kuna mambo mimi nimeyajua leo ambayo wewe bado hujayajua. Kisha akamueleza kule alikotoka Saba, wajituka min saba'in, na kutokea huko Yaman Saba, kwa habari zile za yaqini za kweli kabisa akamjia nazo. Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha 'arshun 'azim wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min duni llah wazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum. Tazama vile anavyozungumza kwa fasaha ya hali ya juu kabisa. Mmempata kule mfalme mwanamke wa miliki, malikia, Awamiliki jamaa kule Malikia, yeye na watu wake wasujudia jua pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, na sheitani akawapambia mambo yao kweli kweli. Sasa huyu ndege Hudhud, khallada Allah ismaha fi alquran, Allah akataja jina lake litasomwa katika Quran na kubakia milele katika kitabu cha Allah kwa sababu ya kuitetea tauhid. Toka huko saba amletea habari Suleiman alayhi salam, kuna jamaa huko wasujudia jua. Leo wampata mtu ana kilemba kikubwa kama tairi ya tuktuk kwenye kichwa, akwambia ina neno nini kusujudia kaburi. Ah, kumbe wewe kichwa kidogo umeshindwa na Hudhud bwana. Yani afadhali ndege bwana kuliko wewe bwana. Mtu akikuona kuheshimu, ona binadamu huyu pengine ana akili zake, amevaa kilemba, amevaa shali, ukimwona utasema mwana wa chuoni. Ukimwona vile alivyokaa utasema mwana wa chuoni kikweli. Basi na madaha akitembea akiona watu atakawambusu, akitembea tembea kwa pa juu, umeona utembea hivi, hafungi mkono, yeye atakaabusiwe tu. Na wengine ubusiwa hata hawaangalii wale wanaowabusu kwa madharau vile, fanya angalia kando. Kisha akiulizwa asema haina neno kusujudia kaburi, sababu msujudi. Ah, kisha alete falsafa nyingi pale ndani. Washindwa na Hudhud wewe baba mzima bwana. Hudhud ndege mdogo yule amejua kuwa haifai kumsujudia asiyekuwa Allah, alla yasjudu lillah, yani ajua kuwa usawa sujudu ni ibada apelekewa nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Nyinyi hamjaona bwana makhurafi bwana wakiwasujudia mashekhe wao kwenye miguu yao, Sudani sijui Pakistani sijui wapi, jamaa yuwaja mpaka kwa shekhe wake pale asujudu sijda ya swala haswa, apomoka mpaka chini amsujudia, pa simama. Hamjaona yako? Na'udhu billahi minash shirk, na'udhu billahi minash shirk. Kwa hiyo hawa ndege wamtambua Allah subhanahu wa ta'ala, bali na wamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi inayofuata ya saba, عن أبي عمارة البراء بن عازب رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم يا فلان إذا أويت إلى فراشك، ewe fulani unapokwenda katika tandiko lako ili kulala, faqul, basi sema haya, Allahumma aslamtu nafsi ilayka, ewe Mola wangu mimi nimejisalimisha nafsi yangu kwako wewe kwa kunyenyekea na kukutii na kutii amri yako, nimejisalimisha kwako wewe. Wawajjahtu wajhi ilayka, na nimeelekeza uso wangu kwako, nimeelekea kwako wewe na kuacha yeyote asiyekuwa wewe. Wafawwadtu amri ilayka, na nimeliweka jambo langu kwako wewe, ndio usimamie mambo yangu ya Allah. Wa alja'tu dhahri ilayka raghbatan wa rahbatan ilayka, na nimeweka mgongo wangu kwako ili unisaidie, bimaana unihifadhi, sababu mtu huvamiwa kwa ile sehemu ambayo haoni. Kwa hivyo kama maungo yangu nimeegemeza kwa nani? Kwako wewe, ewe Allah, unilinde, bimaana unihifadhi, tena kwa upendo mkuu wako na kukuogopa. Raghbatan wa rahbatan, kwa upendo mkuu na kupenda sana ewe Allah na nakuogopa. La malja wala manja minka illa ilaik, hakuna anayeweza kukukimbia wala kupata salamu isipokuwa kwako wewe. La malja wala manja minka illa ilaik, Allah peke yake ndio huwezi kuokoka na hasira zake isipokuwa ukimbie kwake peke yake subhanahu wa ta'ala. Ukitaka kuokoka na hasira za Allah, kimbia kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Kinyume na viumbe. Kiumbe kikukasirikia wewe, nenda kamfuate, unataka kufanya nini? Naitwa kimbilia kwake ndio kupiga rungu. Au viumbe waweza kufanya balaa. Lakini Al-Khaliq subhanahu wa ta'ala, walillahi al-mathalu al-a'la, yeye peke yake ndio pale unapofanya lolote unalofanya na kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, ili uokoke na hasira zake, ni utubie na urudi kwake yeye subhanahu wa ta'ala. Huwezi kukimbia kwingine, kwa huna pa kukimbia wewe isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Amantu bikitabika alladhi anzalta, nimeamini kitabu chako ulichokiteremsha Qur'an. Wa binabiyika alladhi arsalta, na mtume wako uliomtuma, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, fa innaka in mitta min laylatika mitta ala alfitra, kwani ukifa katika usiku wako baada ya kusoma hii dua au hii dhikr, ukifa mitta ala alfitra, utakuwa umekufa katika Uislamu. Fitra ni Uislamu, maumbile fitra Uislamu. Wa in asbahta asbahta khairan, na ukiamka utaamka kwa khairi. Hii dua usiiache, muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin fi sahihain عن البراء قال قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم, kuwa alimwambia yeye Mtume صلى الله عليه wasallam, idha ataita madji'aka fatawadda wudu'aka lis-salah, unapoenda kulala mwanzo tawadha wudhu wako wa sala, tawadha kama unavyokwenda kuswali. Thumma ittaji' ala shiqqika al-ayman, kisha lala upande wako wa kulia wa kuume. Waqul, kisha useme, wa dhakara nahwahu, akataja mfano hii hadith. Thumma qala waj'alhunna akhira ma taqul, yafanye maneno haya ni mwisho ya unachosema. Yani katika zile adhkar zako za kulala, hii ifanye ya mwisho, kisha lala, upate hii fadhila aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii. Na hii hadithi ni ndefu kuliko hivi alivyotaja al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala. Kuna sehemu hakuzitaja. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza kuisoma hii dhikr, alimwambia Al-Bara ibn Azib, isome na wewe nikusikie, isome nataka kukusikia ukiisoma. Al-Bara ibn Azib akaisoma vizuri sana hii dua, isipokuwa sehemu moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa nabiyyika alladhi arsalta, amantu bikitabika alladhi anzalta wa nabiyyika alladhi arsalta. Yeye akasema wa rasulika alladhi arsalta, badala ya nabii akasema rasuli. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia la, wa nabiyyika, mimi sikusema wa rasulika, nimesema wa nabiyyika. Akamkosoa katika hilo. Na mimi kila nikisoma hii hadithi hushangaa sana, ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumkubalia sahaba wake abadilishe badala ya nabii rasul, na rasul ni cheo kikubwa zaidi, hakumkubalia abadilishe neno moja tu, neno moja tu, itakubaliwa bid'a katika dini? Yani ukakaa chini ukazingatia, Al-Bara amebadilisha neno moja tu katika hii dhikr, moja peke yake. Binabiyika akasema birasulika, akamwambia la, binabiyika, usibadilishe chochote, hivi hivi nilivyokuambia, binabiyika. Akarudia binabiyika. Sasa umepata. Ukibadilisha umekosa. Afu kuna na watu pia mafundi katika zile dua alizozifundisha Mtume sallam, wapenda kuchomeka chomeka mambo, na hii ni katika athari wanaoathirika watu na makhurafi. Sababu makhurafi wapenda kuchomeka chomeka, wao wenyewe wana dua zao, yani mbali za Mtume sallam kuna vitu vingi vitunga tunga vina makosa, badala ya kushikana na hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe utakuja kuona dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifundisha kwa lafdhi hizi, mtu lazima aongeze lafdhi katika dua nyingi sana.
Allahumma rabban nas adhhib albas washfi anta shafi la shifaa illa shifaa'uk shifaan la yughadiru saqama. Ongeza saqaman wala alama. Ona Mtume sallam pale ankosea pale, labda nsahawi saqaman wala alama, hiyo alama yako baki nayo wewe. Mtume sallam hakuiweka. Hanyi munzidi, hatujazidi sisi, tufanya kama alivyofanya nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usibadilishe chochote, wacha vile vile. Aliyekufundisha yuwajua mengi kuliko vile unavyofikiria. Ajua kwa nini amechagua lafdhi hizo. Haukuwekewa wewe hiyo dua uanze kutia manakshi nakshi. Nakshi nakshi zako wewe. Na ndio watu wapenda, watu wasikia raha wakisikia zile dua za Qur'an zile, taqabbal minna salatana wa ruku'ana wa sujudana. Sasa si salatana tosha, yeye atakana ruku'ana wa i'tidalana wa sujudana. Sasa wewe sherehesha swala, wewe wafanya mchezo. Hii si ndio i'tidaa fi dua. Ukikubaliwa swala yako, si ndio umekubaliwa sujudu na rukuu na kila kitu, si ndio swala hiyo? Lakini twapenda sisi kuongeza ongeza mambo. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Hii ndio dua Mtume sana amemfundisha nani? Aisha radhiallahu anha. Sisi hiyo bado. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu, lazima ile karim. Kwani Allah si karim bwana? Kisha washindana. Lakini Mtume sana hakufundisha hivyo. Na kukumbusha tena huyu sahaba badala ya kusema binabiyika, birasulika, la binabiyika, siongeze kitu, baki hapo. Allahumma ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinika. Allahumma ya muqallib alqulub wal absar thabbit. Kwa nini wapenda kuongeza? Kwa nini wewe hutosheki na kile kilichotosheka na Mtume sallallahu alayhi wasallam alichotuwekea? Wacha, utaanza hapa kisha utaleta maulidi. Utaanza kuongeza hapa, ngoja kidogo, ngoja kidogo, watia kidole, watia mkono, mwisho mwisho utaingia mwili mzima kwenye bidaa. Huwa yaanza hivyo. Shetani akufungulia mlango mdogo, kisha ongeza, kisha ongeza, kisha ndio waingia kabisa, waharibu kabisa. Turudi hapa. Fawaid zinazopatikana chini ya hadithi hii. Fihi thalathu sunanin 'inda an-nawm arshada ilayha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Fihi thalathu sunanin 'inda an-nawm arshada ilayha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Hapa kuna sunna tatu ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha wakati wa kulala, na hakuna yeyote katika nyinyi mnaonisikiliza sasa hivi atakumbuka hii hadithi mpaka aifanyie kazi. Sijui mnaelewa? Yani sasa hivi tutaisoma hapa, tutaisoma sasa hivi hii hadithi, nyote mtaisahau isipokuwa yule atakayefanyia kazi peke yake. Kwa hatusomi hapa tukasema sunna tatu kisha ukakaa sunna tatu nitazishika, wallahi kesho utaulizwa ujue nini. Lakini zifanyie kazi, hutozisahau maisha yako sunna. Kila ukienda ukizifanyia kazi sunna utakumbuka hadithi ya nani? Al-Bara ibn Azib, hutosahau biidhnillah. Lakini usipoifanyia kazi utasahau. Kwa hapa kuna sunna ngapi? Tatu. Ametufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fihi thalathu sunan 'inda an-nawm arshada ilayha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Al-ula, sunna ya kwanza, alwudhu 'inda iradati an-nawm. Alwudhu 'inda iradati an-nawm, kutawadha unapotaka kwenda kulala. Na we jaribu utawadhe kabla ya kulala, utasikia ule usingizi na raha utakayoipata. Ndio kuna mijidude ya mwisho alfajiri haitaki kuamka. Amka, amka, Hilo limelala, hilo limejamba kweli kweli kabla ya kulala, ndio yualala. Baba, tawadha, lala. Wewe waona kuna kitu kingine, ni shetani tokuchezea.
Lakini lau kama ungelala na udhu wako, alhamdulillah, walala vizuri, shetani mwanzo ajiweka mbali kabisa nawe. Kwa jambo la kwanza, na ukiona umetangua udhu, nenda kata, si wala ichukue dakika nyingi, katawadhe, rudi pumzike, ulale. Alwudhu inda iradati an-nawm, kutawadha unapotaka kulala. Hii sunna ya kwanza. Athani, sunna ya pili, an-nawmu ala shiqqi al-ayman, kulala ubavu wa kulia. An-nawmu ala shiqqi al-ayman, kulala upande wa kulia. Na huu upande wa kulia kulala una faida nyingi sana. Eti leo ndio wanasayansi wavumbua kumbe una faida nyingi sana upande wa kulia. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha zamani zamani sana. Mwanzo kulala upande wa kulia katika mambo yanayosaidia ni anfa'u lilqalbi, husaidia sana moyo, kwa sababu moyo uko upande wa kushoto. Ukilalia upande wa kushoto, ule moyo wa ufinya, ile kazi yake haifanyiki vile inavyotakikana. Lakini ukilala upande wa kulia, ule moyo waupa nafasi kuendelea kufanya kazi yake bila ya kuutia dhiki. Na ndio utaona kuna watu ambao ni wazito, akilala upande wa kushoto yuweza kuumwa hapa kwenye moyo, asikia maumivu. Kwa hiyo ili uondoe mambo kama hayo na balaa kama hizo, lala upande gani? Wa kulia, usilalie upande wa kushoto, waupa uzito ule moyo. Lau kama faida hii peke yake ingelikuwepo katika kulala upande wa kulia, yatosheleza. Je, kuwa ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya hapo? Athalitha, sunna ya tatu, dhikru Allah ta'ala bihadha adh-dhikri al-jami' liyakuna khatimata amalihi, liyakuna khatimata amalihi, kumtaja Allah kwa hii dhikri iliyokusanya khairi yote, iwe ndiyo wahitimisha matendo yako ya siku na hii dhikra. Dhikru Allah ta'ala bihadha adh-dhikri al-jami' liyakuna khatimata amalihi. Hizo sunna ngapi? Tatu. Ya kwanza alwudhu inda iradati an-nawm, ya pili an-nawm ala ash-shiqqi al-ayman, ya tatu dhikru Allah ta'ala bihadha adh-dhikri al-jami' liyakuna khatimata amalihi, iwe ndio hitimisho la matendo yake. Nasema hizi sunna tatu ambazo ni sahali kabisa, atakayezifanyia kazi ataikumbuka hii hadithi. Na sisi tusome kwa sababu ya kusoma, tusoma kwa sababu ya kuifanyia kazi ile ilmu. Hadithi inayofuata insha Allah taala tutakuja kusoma katika kikao kitakachokuja, ahyana Allah, kesho insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.